Nayo Mahakama Kuu itatoa uamuzi kuhusu uhalali wa sheria ya nyumba za gharama nafuu tarehe 22 Oktoba mwaka huu. Katika mawasiliano yake mbele ya jopo la majaji watatu, upande wa washtakiwa ulidai kuwa mpango wa nyumba za gharama nafuu ungebadilisha kuenea kwa makazi duni, ambapo kwa sasa taifa hili lina mitaa 1422 ya mabanda, huku bei ya ardhi ikiwa ya juu mno, ambapo Kenya inashikilia nafasi ya juu zaidi barani Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Hapo jana ilikuwa siku ya pili na ya mwisho ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Washtakiwa pia walidai kuwa gharama ya juu ya kukodisha nyumba huchukua takriban asilimia 60 ya mapato ya Wakenya.
Wakili mwandamizi Githu Muigai na Matsomane Alhamisi waliongoza upande wa serikali kutetea mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
It leads to health issue in sanitation. It leads to insecurity problem. So our contribution are supposed to arrest that social problem. If this is not done, in another 10 years, likely most of us will be living in these slums. Or these slums will have encroached to wherever everyone is living.
Walitaka mahakama kuangazia manufaa kamili ya mpango huo kwa idadi kubwa ya Wakenya.
Parliament having spoken to the Affordable Housing Act, I believe the petitioners would be barred from alleging otherwise in terms of its constitutionality and validity.
Waliambia jopo la majaji linaloongozwa na Jaji Olga Sewe kwamba mpango huo pia utaboresha huduma za kijamii katika maeneo mengi ya makazi.
Who live in slums, some who do not have houses, and therefore to ensure that their rights to dignity under Article 28 of the Constitution is guaranteed and protected.
Lakini katika mawasilisho yao ya kupinga, walalamishi walikashifu bunge kwa dhana kwamba makazi ndiyo hitaji msingi kwa Wakenya wote milioni 55.
To do away with those functions, either they seek a transfer of the functions or they amend the Constitution. This is the supreme law. Any other explanation is a waste of time.
They just remain like that, illegal. We submit that the act that is under challenge, it is a process, it is a product of a poisonous tree.
Kadhalika walihimiza jopo hilo la majaji kuangazia vifungu vinavyokinzana na katiba kwenye sheria kuhusu mpango kwa kutilia maanani dhima ya serikali kwa raia.
I submit that you cannot repeal an unconstitutional act because it is not law.
And I pray that this honorable court, my lord, saves Kenyans with a catastrophe which is likely to happen.
Majaji Olga Sewe, John Chigiti na Josephine Mong'are wanatarajiwa kutoa uamuzi katika muda wa wiki 3 zijazo.
We propose to deliver the judgment on the 22nd of October.
Kesi sita za malalamiko zilikuwa zimewasilishwa mahakamani kupinga vifungu mbalimbali vya sheria kuhusu mradi huo kabla ya kujumuishwa na kusikilizwa na jopo lililobuniwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Siku ya pili na serikali imesisitiza kwamba mradi wa nyumba za bei nafuu ni wa manufaa kwa Wakenya wote, huku wanaopinga mradi huo wakidai kwamba ni kinyume cha sheria na kwamba maoni ya umma yalipuuzwa. Macho yote sasa yanaangaziwa kwenye majaji hao watatu. Ruth Wamboi nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.